Malalamishi yetu sisi ni hiyo mambo ya barabara, ndio tuko hapa, maana hatuwezi ruhusu mtu atoke mahali akuja aseme shamba yake ijajaa atajaza na barabara. Sisi wananchi tutapita wapi? Na ndio tunaona tunalalamika kwa sababu ya hiyo barabara. Tukifungia barabara tutapita wapi? Hii barabara ndio tunapita tukienda mahospitali, tukienda shule, watoto wakienda shule. Hii ndio kila mtu anaamuka anapita hii barabara akitafuta riziki yake ya kila siku. Kwa hivyo kufunga barabara, hatuwezi ruhusu barabara ifungwe. Tunaambia serikali ikuje iangalie, ikuje tusaidie kusuluhisha hii mambo ya hii barabara.
Malalamishi yetu ni ya kwamba tuko na barabara ambayo tumekuwa tukitumia kwa miaka mingi. Miaka yote tumekuwa tukipita kwa hii barabara na hakuna mtu aliwahi kuja kusema hii barabara ni yake. Kwa hivyo kitu ambaye inatushangaza ni mtu binafsi aje aseme ya kwamba anafunga barabara ambayo imekuwa ikitusaidia. Kwa hivyo sisi tunakataa, tunasema ya kwamba hii barabara itabaki vile inakuanga.
Barabara hili ni refu sana kwa sababu inatoka karibu kilomita 10. Kwa hivyo kusongesha barabara kilomita 10 itagharimu shamba kubwa sana. Kwa hivyo hata wale ambaye wanasukumwa ama wale ambaye inasemekana labda barabara haiko iko upande ambayo barabara imekuja kwa shamba ya huyo anaitwa nani huyo? Korea, na zile shamba zingine itachukua shamba kubwa sana zaidi ya eka 5. Kwa hivyo wananchi wa hapa wanataka kuwaambia serikali yetu ya kaunti ya registrar na district surveyor wa Kajiado wakuja hapa watoe barabara, na kama kuna document yoyote ambayo inaonyesha kwa serikali wakuje, kwa sababu hakuna mtu anataka kuchukua shamba ya mtu.
Hicho ni pesa.